Yaani siwezi kuamini, nashindwa hata kuelezea kwa sababu yani kama mkataba ambao nitausaini hapa ni mkubwa na ni wa hela nyingi, sio kidogo. Siwezi kuamini kwa mara ya kwanza kabisa, na ndiyo nishafanya kazi nyingi, lakini huu ni mkataba wangu wa mara ya kwanza naweza nikasema, ambao nitasaini milioni 40 hapa kwa ajili ya, yaani nashindwa kuelezea.
Hongera sana. Makofi kidogo jamani.
Endelea basi. Pole. Tishu. Una tishu?
Siwezi kuamini.
Oh, malizia Masha, tumalize. Jamani.
Kuna watu wa
Malizia Masha, malizia, malizia. Au kuna kitu kibaya eh? Malizia ndugu yangu, malizia. Tishu jamani, tishu. Tishu. Ama mtu mwenye basi. Naomba tishu. Tishu.
naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio tu balozi, nimepewa, nitasaini mkataba ambao wa milioni 40 kwa miezi 6.
Jamani.
Nimepewa nyumba ambayo iko Salasala, tutaenda kuiona.
Jamani. Jamani. Kwa kweli Masha hajalala, naona tangu jana haamini. Kuliko kumpa hela nyingi, nikaona bora hata apate nyumba. Bado haijaisha vizuri, haina fence, haina nini, lakini anaweza kaingia akakaa. Kwa hiyo katika mkataba wake huo wa miezi 6 ameweza kupata nyumba na kama hizo fedha taslimu alizozipata. Mdogo wangu, maisha ndo anaanza hapa, na siku zote ambacho ukitegemei duniani ndo unakipata. Karibu, endelea. Kope imetoka.
Acha tu. Samanini waandishi wa habari. Hivyo basi, kwa sababu ni kitu kikubwa sana, mikataba yote iko hapa, msije mkajua drama labda au tunafanya uongo, mtasoma mikataba na hivyo waandishi wa habari mko hapa. Yaani ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo katika maisha yangu. Nilikuwa sijuagi kabisa kama nitakuja kuwa balozi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ananiamini kabisa. Watu wote wananichukulia mimi kama chizi taila, wananichukulia sina akili, na wengine wanajua, wananiuliza na kusema kwamba Masha anafanya kazi gani. Kazi yangu mimi ni sanaa, na BASATA inanijua na nina vyeti vyangu ndani vya BASATA. Kazi yangu ni sanaa. Sanaa inabeba mambo mengi, hakuna mtu ambaye asojua. Sanaa inabeba mziki, sanaa inabeba bongo movie, sanaa inabeba vichekesho, sanaa inabeba ngoma za utamaduni, sanaa inabeba kila kitu. Nimefunga. Haki ya Mungu nimefunga, ila nimesamani nimekuta nimekunywa maji. Kwa sababu nilikuwa na kitu. Mchaga, unajua ni mapambano yangu. Kwa hiyo naweza nikasema kabisa babangu Hans Kiumbe yuko hapa, anajua nilipotokea.
Kuna Abu. Abu toka nikwambia sinajiuza anajua. Haya, kwa hiyo kitu kwa hiki nilichokifanya watu wanatakiwa niwaaminishe leo, wajue kwamba mimi sio taila na wala mimi sio chizi. Na naweza nikapenda na washukuru media zote mliofika hapa, nyinyi ndio mmefanya mimi nimekuwa Masha.